Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala za matukio mbalimbali ndani ya Ochu TV, leo tunakuletea makala juu ya jela yenye ulinzi imara zaidi duniani. Moja kati ya mada ambayo of course tunakuletea hivi leo, ambayo unapaswa pia kuifahamu na ni muhimu pia kuifahamu kwa maslahi mapana ya of course ubongo wako, lakini pia ya kufahamu historia ama masuala mbalimbali ambayo yanaendelea hivi sasa duniani. Unapaswa pia kufahamu hii topic ambayo of course ni very sensitive topic, emotional topic na ni educative topic. Ni topic ambayo inasisimua, topic ambayo inaelimisha, topic ambayo of course ina vitu vingi sana ambavyo wakati mwingine pia ni vya kufurahisha katika makala yako ipendwa. Na kabla hatujafika mbali kabisa, mtazamaji na mfuatiliaji wa Ochu TV, ningependa tu kwanza ni kuombe uweze kubonyeza kwa kitufe ambacho kimeandikwa subscribe ili uweze kutupa support na uweze kutupa nguvu katika kuhakikisha, lakini pia kwa upande wako ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata matukio haya hadhimu, matukio ya kipekee katika of course uso huu wa dunia. Na Watanzania na watu ambao of course wa Kenya, Waganda, wa Rwanda, wa Burundi, tumezoea kusikia tu jela tofauti tofauti ambazo tumezoea kuzisikia ndani katika masikio yetu. Ukisikia Segerea unatambua kama ni jela ambayo of course ni very strong jela, lakini pia ukisikia labda jela ya Guantanamo naamini kwamba ni jela ambayo of course iko strong. Tuna jela zile ambazo of course tumezoea kuzisikiliza, lakini leo hii ninakwenda kukupatia kitu cha kitofauti kabisa ambacho ni muhimu pia kwa upande wako uweze kufahamu jela yenye ulinzi mkubwa zaidi duniani. Lakini moja kati ya vitu ambavyo pia kabla ya kuendelea unapaswa kujiuliza mtazamaji na mfuatiliaji wa Ochu TV katika mada hii ni moja, jela hiyo ipo nchi gani? Yaani tunavyozungumzia jela yenye ulinzi mkubwa zaidi duniani inapatikana katika nchi gani? Lakini swali lingine ambalo pia unapaswa kujiuliza ni kwa nini jela hiyo ilijengwa ndani ya hiyo nchi? Ni kitu gani ambacho kilisababisha jela hiyo ikajengwa ndani ya hiyo nchi? Na swali la tatu ni aina gani ya ulinzi ambao unatumika kulinda wafungwa ndani ya jela hiyo? Of course hilo ni swali la msingi pia ambalo unapaswa kujiuliza katika of course video yako hii. Na swali la nne ambalo pia ni very important and of course diplomatic question ni kwamba ni wahalifu aina gani ambao wapo ndani ya jela hiyo. Ni maswali ambayo pia yatajibiwa kupitia makala yako ipendwa ambayo imefanyiwa uchunguzi na kudadisiwa kwa kina zaidi na mtangazaji si mwingine, mimi ni Othman Omari, wengi wanapenda kuniita Ochu. Niko na wewe of course bega kwa bega kuhakikisha unapata kitu ambacho pia kitakuwa ni kwa maslahi mapana ya wakati wako ambao unaotumia na kwa maslahi mapana ya ufahamu ama ubongo wako ambao umekuwa ukitumia akili ya kuchakata taarifa kama hizi. Hakuna kitu ambacho kitakwenda kugushiwa. Hizi taarifa zote ambazo ninazileta hapa, na ningependa tu kusema ya kwamba I declare, kwa maana nina hapa ya kwamba taarifa hizi zote ambazo zipo ndani ya video hii ni taarifa ambazo zimefanyiwa uchunguzi na mimi mwenyewe na ni taarifa za ukweli ambazo zimethibitishwa pia kupitia of course tovuti mbalimbali za mitandao ya kijamii, lakini pia tovuti tofauti tofauti za internet ambapo nilikwenda huko kufanya research, lakini pia nilichukua vitabu kadhaa kuvisoma na kila kitu nikakiweka pamoja, nikaunganisha, nikatengeneza kitu ambacho kinaitwa documentary juu ya jela yenye ulinzi mkubwa zaidi duniani. Naam, lakini mtazamaji na mfuatiliaji, kabla ya kwenda kukutajia jela hiyo yenye ulinzi mkubwa zaidi duniani, of course inapatikana wapi na maswali kadha ambayo nimetangulia kukudokezea hapo ambayo unapaswa pia kuyafahamu. Kwanza kabisa ningelipenda nianze kukupa historia ya moja kati ya nchi masikini zaidi inayopatikana katika bara la Asia, upande wa kusini mwa bara la Asia. Si nyingine, hiyo nchi inajulikana kama ni Salvador. Ni kanchi kadogo ambacho kana takriban ya population, yani idadi ya watu ndani ya hiyo nchi inakadiriwa kuwa ni milioni 12, ambapo of course ni kama niseme ni kama mara 10 ya Tanzania. Tanzania ni population yake of course ni kama watu milioni 70, na kanchi yako ka Salvador kana population ya nchi ya watu takriban of course 12. Of course ni watu milioni 12 ni wachache sana, ambapo tunaweza tukazungumzia kama ni mikoa miwili tu ya Tanzania, Dar es Salaam pengine Arusha, wanaweza wakafiti katika idadi hiyo ya watu. So na kwa nini hasa tunaanza na historia ya hii nchi ambayo nimeizungumzia hapa? Ni nchi maskini kwanza katika upande wa bara la Asia. Tukizungumzia moja kati ya nchi maskini, basi tunazungumzia nchi hii ya Salvador. Na hii nchi inahusiana vipi na topic yetu ambayo iko mezani juu ya uwepo wa jela yenye ulinzi mkubwa zaidi duniani? Kuna uhusiano gani? Yani kuna linki gani? Kuna mahusiano gani kati ya hivi vitu viwili? My dear friend, sisters, gentlemen, brothers, of course leo unakwenda kufahamu vitu vingi sana kupitia makala yako ipendwa. Of course tunazungumzia moja ya nchi ambayo Kipindi cha miaka takriban 10 nyuma iliyopita ilikuwa chini ya utawala wa jeshi, kwa maana ya wanajeshi ndio ambao walichukua hiyo nchi, na hao wanajeshi walifanya mapinduzi ya kumpindua rais ambaye of course alikuwa ameitumikia hiyo nchi kwa miaka takriban 7 na ilibakia miaka 3 ili aweze kumaliza utawala wake, lakini hakuweza kufanikiwa kumaliza utawala wake. Wanajeshi wakaingilia kati na wakaweza kufanya revolution, kwa maana ya mapinduzi ile inaitwa coup d'etat. Wakafanya mapinduzi hayo na wanajeshi wakachukua nchi na wakawa wameendesha nchi, lakini ikafikia hatua wanajeshi wenyewe wakashindwa kuiendesha nchi. Walifeli kwenye vitu vingi sana, mambo ya kiuchumi of course, masuala ya kidiplomasia, siasa zenyewe, masuala ya kiuchumi, mambo mengi sana walifeli kuweza kuyaongoza vizuri, kwa maana kama unavyojua wanajeshi, kitu pekee ambacho wao wanaamini wanaweza kukifanya kwa ufanisi ni pale ambapo linaingia swala la matumizi ya nguvu. Na mwisho wa siku akaibuka mwanadiplomasia, mwanasiasa nguli, of course ni mzee wa makamo, kwa jina lake alikuwa of course majina yake matatu ambayo ni official anajulikana kwa jina la Jane Otomastic of course Bukele. Jane Otomastic Bukele. Huyu ni mwanadiplomasia mwenye miaka 46. Hapa ninapozungumzia ana miaka 46. Ni kijana wa makamo, yani si mzee wala si kijana sana, ni mtu wa makamo. Na of course kwa nini Jane Bukele tunamzungumzia hapa kuwa ni of course kiongozi wa sasa ambaye ni the president of Salvador, na yeye alitumia nguvu gani kuwashawishi raia wa Salvador kuweza kuichukua nafasi ya urais kutoka katika mikono ya wanajeshi? Yani wanajeshi ilikuwa ni rahisi kiasi gani kukubali mamlaka ambayo walikuwa nayo waweze kuyarudisha kwa raia ambaye alionekana kuwa na nguvu katika jamii kwa namna ambavyo alikuwa anatoa maono yake katika mikutano ya raia hao, lakini pia na vitu vingi ambavyo alikuwa anawafanyia raia na maono yake na vitu vingi ambavyo alikuwa anavifanya. Basi jeshi la polisi na of course jeshi la nchi likaona kuna haja ya kuweza kurudisha mamlaka walionayo kwa raia ambaye pia ameonyesha uwezo mkubwa wa kuweza kukifanya kitu. Naam. Na huko kote na kupeleka mtazamaji na mfuatiliaji wa makala hii, lakini pointi yangu ya msingi ambayo nataka nikuelekeze ni kuja kukulink, yani kuja kukukutanisha na mada yetu mama juu ya ulinzi, jela yenye ulinzi mkali zaidi duniani. Kumbuka ya kwamba Salvador ni nchi ndogo, lakini ni miongoni mwa nchi 5 zenye matukio ya kiuhalifu zaidi duniani. Tukizungumzia the most criminal countries in the world, tunazungumzia of course Salvador, moja kati ya nchi ambazo ni maskini, lakini ni nchi ambayo watu wake hawana huruma kamwe, yani magenge ya kiuhalifu, wauzaji wa madawa ya kulevya, nchi ambayo of course mimba za utotoni, nchi ambayo of course ina vitu vingi sana ambavyo ni unaweza yani kutembea na familia yako ndani ya masaa 12 kama mko watu 6, ikafika jioni saa 12 wote mkarudi nyumbani mkiwa 6 vile vile, ni kitu ambacho kwa miaka ya iliyopita kama miaka of course 12 hivi nyuma iliyopita ilikuwa ni kitu ambacho ni impossible. Yani lazima tu mmoja wenu atapungua. Sio kupungua kwa maana labda atakuwa ni kwamba atakuwa amekwisha uawa kabisa. Of course ilifikia hatua Umoja wa Mataifa nao ulikaa kikao chake cha kwanza kujadili juu ya of course peaceful situation, yani hali ya amani ndani ya kanchi yako ka Salvador. Ilikuwa ni mwaka 2000 na kama sikosei ilikuwa mwaka 2009 United Nations Organization ilifanya mkutano wake katika nchi ya Addis Ababa ya Ethiopia kuweza kujadili juu ya namna gani ambavyo wanaweza wakatuliza hali ya migogoro inayoendelea katika taifa, katika hiyo nchi ya Salvador. Lakini mwisho wa siku of course ni kama meeting ile ama kikao kile kilishindwa kutoa majibu sahihi, na mpaka ikafikia mwaka 2015 ambapo President Jean Bukele alipoingia madarakani na kuanza kutengeneza mipango mikakati ya kuweza kutokomeza ngome za magenge stars, yani ngome za watu, ngome zile za watu ambao ni wahalifu, lakini pia watu wanaojihusisha na uuzaji wa silaha za moto haramu, watu wanaojihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya. Aliandaa mkakati ambao ni of course ulipitishwa, of course kwanza ulipelekwa bungeni, lakini pia ukasainiwa na rais ya kwamba yeyote atakayekutwa na kosa la jinai hakuna haja ya kumpeleka wapi? Hakuna haja ya kumpeleka jela, anatakiwa hashutiwe hapo hapo na apigwe risasi na kuuawa hapo hapo. Lakini pia na wezi wadogo wadogo ambao walikuwa wanajihusisha na udokoaji, yoyote atakayekamatwa mtaani Kama vile huku Tanzania of course na Kenya na of course Rwanda, Burundi tunafahamu kama ni panya roads, lakini kama of course ni watu ambao ni vidokozi ama tunasema ni wezi wadogo wadogo. Ukikamatwa mtaani na kesi ya aina yoyote inayojihusisha na uporaji na nini, unapigwa moto hapo hapo, na kama ni polisi basi unaruhusiwa kumpiga risasi ya kichwa hadi kupoteza maisha. Of course ni moja kati ya vitu ambavyo ni sheria ambazo zilipitishwa na serikali ya President Bukele pindi tu ambapo alikabidhiwa hiyo power kutoka kwa wanajeshi. Ilikuwa ni orders zake, yani zile zilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo pia alikuwa anatamani avifanye, lakini alivyopewa tu mamlaka mwaka 2015, ilikuwa tarehe 3 Machi, no, tarehe 3 Mei ilikuwa, yes, tarehe 3 Mei mwaka 2015 hadi kufikia tarehe 17 Disemba, watu takribani of course 1220 waliuawa kwa kupigwa risasi na wanajeshi wa nchi hiyo ya Salvador, wale ambao of course walishutumiwa na makosa hayo ya kigaidi, lakini pia na udokozi. Idadi ya watu ilikuwa kama ambavyo nimekutajia hivyo, na of course ilikuwa ni taarifa kidogo ya kushtua. Na nani ambaye alishtushwa zaidi na taarifa hii ni the United Nations Organization, kwa maana ya shirika la Umoja wa Mataifa duniani, ambapo pia wakaitisha kikao cha pili. Kikao cha pili ambacho kiliitishwa of course nchi takriban 24 ziliweza kuhudhuria katika kikao hicho, na moja kati ya nchi ambazo, miongoni mwa nchi ambazo ziliweza kuhudhuria ni zungumza USA, lakini pia Germany iliweza kuhudhuria, Ufaransa iliweza kuhudhuria, of course Russia pia iliweza kuhudhuria, lakini pia nchi I think Britain iliweza pia kuhudhuria katika kikao hicho, na kilikuwa ni kikao ambacho kilifanyika kwa mara ya pili tena Addis Ababa Ethiopia, ambapo tukizungumzia kwa namna ambayo of course ni ya rahisi sana ya kwamba moja ya hoja mama ambazo ziliweza kuwekwa mezani ni kujadili juu ya hali ya kisiasa katika nchi ya Salvador ambayo inaongozwa na of course Bukele. Ililetwa mada mezani, lakini mara baada ya mada kuletwa mezani, President Bukele alisimama na kueleza kwamba namna pekee ambayo wanaweza wakasitisha juu ya matukio yanayoendelea katika nchi ya Salvador kwa polisi kuua raia ambao wanaoshutumiwa kuwa na makosa ya kiuhalifu ni kujengwa jela ambayo itakuwa na ulinzi mkali haijawahi kutokea tangia tu hii dunia iweze kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Yani President Bukele alipropose hilo swala kwamba kama United Nations Organization, yani kama shirika la Umoja wa Mataifa duniani linahitaji matukio yanayoendelea pale Salvador yakomeshwe, basi United Nations Organization inapaswa kujenga jela yenye ulinzi mkubwa zaidi, ambapo kimsingi discussion ilikuwa ni ya takriban masaa 12. Ilikuwa tu ni hoja ya msingi ni kujadili of course ni wapi jela hiyo itajengwa na ni jela ambayo itakuwa na ulinzi kiasi gani iweze kutofautishwa na jela yoyote duniani. Tunafahamu dunia ni kubwa na ina nchi ambazo zina jela ambazo of course ni strong, zina security kubwa, zina security ambayo of course security ni imara. Tunazungumzia mfano Guantanamo, moja kati ya nchi ambayo of course jela ya Guantanamo. Cuba ni nchi ambayo ina jela hiyo ambayo of course ni moja kati ya jela inayosifika kuwa na ulinzi mkali. Lakini pia Switzerland, nchi ile nayo ina jela ambayo pia ina ulinzi mkali, na ni vitu ambavyo pia of course in one way or another tunaweza tukasema kwamba ni topic ambayo iliwekwa mezani, lakini ilijadiliwa kwa mawanda mapana sana. Na akatokea pia president wa Russia ambayo tunamzungumzia hapa ni Vladimir Putin, ambaye yupo mpaka sasa hivi madarakani. Vladimir Putin yeye pia alipropose masuala yake ya msingi ambayo aliona pia anaweza kasaidia, kwamba kwanza aliweza kuunga mkono, yani aliweza kuunga hoja ile ambayo imetolewa na President Bukele wa Salvador kwamba inatakiwa pia of course ijengwe jela ya namna hiyo. Sasa ni wapi ambapo inatakiwa kujengwa jela ya namna hiyo? Hiyo ndio mada ambayo ilikaa mezani. Wengine walipropose kwamba ijengwe hapo hapo Salvador penyewe. Wengine walisema hapana, jela hiyo inapaswa kuwekwa of course Moscow, pale Russia. Wengine walisema hapana, iwekwe Marekani katika jimbo la Washington. Lakini pia wengine walisema hapana, ipelekwe Ufaransa katika jiji lile la Paris. Wengine watu walikuwa na maono, walitoa maoni tofauti tofauti sana, lakini mwisho wa siku walifika katika of course hatima ya kuweza kujadili juu ya wapi ambapo walipaswa Kujenga jela hiyo. Lakini of course mwisho wa siku ni wapi ambapo jela hiyo ilipo, ulinzi wa aina gani uliopo hapo, adhabu za wafungwa ndani ya jela hiyo ni, of course ni adhabu za aina gani, na of course ni kujuze tu nikudokeze kidogo kabla sijaanza kuzungumzia hizo jela ya kwamba jela hiyo tunayozungumzia hapa, unaona the highest security prison in the world, the highest security prison in the world ina of course iko chini ya ardhi. Kiko ni kitu cha kwanza, lakini pia ni jela ambayo ukiingia huko my friend, maanake wewe ni life imprisonment, yani hiyo inakuwa ni life imprisonment, yani wewe unafungwa kifungo cha maisha, kamwe huwezi kuliona jua. Ukiingia huko wewe huwezi kuliona jua, jua hauwezi kuliona. Lakini pia askari polisi binadamu hawapo katika hiyo jela, yani hiyo jela haina askari polisi, lakini discipline kwa maana ya nidhamu ambayo ipo katika hiyo jela kwa wafungwa waliofungwa kwa makosa ya kigaidi ni kubwa sana. Sasa nidhamu hiyo inapelekewa na nani? Na nani ambaye anawafanya hao magaidi humo wawe na nidhamu na waweze kuheshimu? Ni jela ambayo inaendeshwa kwa mfumo gani? Nitakuja kukujuza hapo kwenye video namba 2, lakini nipende tu kukuomba kwamba hatujaishia hapa, bado of course tuna safari ndefu ya kuweza kufahamu vitu vingi kuhusiana na jela yenye ulinzi mkubwa zaidi duniani. Mimi ni Osman Mali,